Muzingatie maadili yenu, maana madaktari na maadili, hakuna mbadala wa kuacha ethics zivunjwe. Hamwezi kuishi bila ethics. Sheria ya utumishi wa umma sawa ya watu wote serikalini, lakini nyinyi mnazo zenu wenyewe za maadili yenu ya kazi. Kwa ni vizuri mkayazingatia haya, hasa tunapopata huduma kama hizi. Sasa wanyonge wananchi wa kaskazini wanategemea huduma sasa ziwe bora zaidi, na kila siku kila kitu kibadilike.
Dr. Shein ameyasema hayo katika ufunguzi wa jengo la mama na mtoto katika hospitali ya Kivunge, mkoa wa Kaskazini Unguja. Aidha, Rais Dr. Shein amesema kuwa jukumu la serikali ni kuhakikisha kwamba mipango yote iliyopangwa katika kuimarisha sekta ya afya inatekelezwa. Rais Dr. Shein akatumia fursa hiyo kuikemea tabia ya idara ya upasuaji wa mifupa katika hospitali ya Mnazi Mmoja ya kuwatolesha wananchi pesa kwa ajili ya kununulia dawa ama vifaa vya tiba.
Idara ya maradhi ya mifupa Mnazi Mmoja hospitali bado watu wanaambiwa wakanunue nyuzi, wakanunue waya, wakanunue hichi, wakanunue kile. Namuuliza waziri, kwa nini wakanunue wakati pesa zipo kwa mabilioni na tumetangaza matibabu bure? Tafsiri ya bure tunaiharibu na wananchi wanaudhika. Sasa hili lenu Wizara ya Afya, orthopedic haiko sawa.
Pamoja na hayo, Rais Dr. Shein amesema kuwa kuwepo kwa jengo hilo kubwa la ghorofa mbili na miundombinu bora ya barabara kutazidi kuimarisha huduma za mama na mtoto pamoja na huduma nyingine zinazotolewa katika hospitali hiyo.
Hili jambo la fahari sana, tulishukuruni sana kwamba ujenzi wa miundombinu ya barabara imesaidia sana sasa kuunganisha kaskazini A na kaskazini B na mjini, ili mambo yetu yazidi kwa urahisi zaidi.
Rais Dr. Shein akatoa nasaha zake na kuwataka wananchi kuwachagua viongozi wenye sifa kutoka Chama cha Mapinduzi.
Mimi ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, naamini chama changu kitashinda uchaguzi.
Waziri wa Wizara ya Afya Hamad Rashid Mohamed akatumia fursa hiyo kumpongeza Rais Dr. Shein kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta ya afya.
Ameweza kuisimamia uchumi wa nchi yetu katika hali ngumu sana. Leo tujivunie kwamba tumejenga jengo kama hili na asilimia 95 ya fedha imetoka serikalini. Sema lazima tumpe hongera sana. Dr. Ali Mohamed Shein, katika kipindi hichi umefanya kazi ya maajabu katika Wizara ya Afya. Tunakupa hongera sana.
Naye naibu katibu mkuu wa wizara hiyo Halima Maulid Salum akaelezea gharama za ujenzi wa jengo hilo.
Jengo hili la mama na mtoto limejengwa na kampuni ya World Class Engineering Company Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 4 ambazo zaidi ya asilimia 95 imetoa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambayo serikali yetu imetoa shilingi bilioni 3.6 na mshirika wetu wa maendeleo UNFPA imetuchangia milioni 400.
Mapema mwakilishi wa UNFPA Peter Matinga ametoa pongezi kwa uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa juhudi zake kubwa za kuendelea kuimarisha sekta ya afya na kuahidi kuwa shirika hilo la Umoja wa Mataifa litaendelea kuiunga mkono Zanzibar katika sekta ya afya. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.